Isaya 44 mstari wa 3, nitaisoma kwa jina la Yesu. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Amen.
Nayo inasema, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu.
Ehe. Hiyo ya kwanza, Mungu atamimina maji juu ya aliye na kiu.
Ndiyo. Yes.
Sema tena amina.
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 Kiu inayozungumziwa hapa sio ile kiu ya kunywa maji.
Ndiyo.
Sema tena amina.
Hapana.
Amina.
Amen.
Kuna watu wana kiu ya kiuchumi, hawajawahi kuiona fedha kwenye mikono yao.
Ndiyo. Kabisa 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 kabisa.
Kuna watu wana kiu ya pesa, ana ndoto kubwa, lakini pesa hazikai mikononi mwake.
Ndiyo. Kabisa.
Kuna wafugaji hawajawahi shuhudia mifugo yao ikifikia mwisho.
Hey! Kabisa.
Leo kiu inaondoka kwa jina la Yesu.
Napokea.
Leo kiu inaondoka kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amina.
Yes. Amen.
Yeyote aliyekuletea kiu, inawezekana ni kiu ya mafanikio.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndoa yako imekuwa na ugomvi mpaka una kiu ya amani.
Ndiyo.
Pokea kwa jina la Yesu.
Kabisa kabisa kabisa.
Amen.
Napokea.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amina.
Napokea.
Ninawaona wamama wachache hapa wanaenda kufanikiwa kwenye biashara zao, na ile kiu ya biashara inaenda kuisha hapa.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Amen.
Amina.
Ninawaona mabinti hapa, hatima zao zinaenda kuinuka, historia yao ya chini inaondoka.
Ndiyo. Ndiyo.
Hebu inua mikono, sema napokea
Amina. Napokea.
Pokea kwa jina la Yesu.
kwa jina la nani? Sindikiza na makofi mazuri kabisa.
Amen. Amen.
Nitamimina maji juu yake aliye na kiu. Sema amina.
Amina.
Juu ya nini? Aliye na kiu.
Yani aliye na kiu.
Yes.
Ukisikia Biblia inaongelea kiu,
Ndiyo.
Ndio.
ni ile hamu ya kufikia lengo fulani, ni ile hali unatamani kupata kitu fulani na hujakipata, unatamani kumiliki kitu fulani na hujapata.
Amen. Ndiyo. Kabisa kabisa. Kabisa.
Amen.
Kuna watoto wa shule wana hamu ya kuona wanapata division 1, wanapata GPA nzuri, lakini hawafiki.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Kwa sababu gani?
Hey.
Adui amewablock pale, amewatengenezea kiu.
Kabisa. Yes.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ile kiu ya kutokufanikiwa leo inaniachia kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ile kiu ya kutokufanikiwa leo inaniachia kwa jina la Yesu.
Sindikiza na makofi mazuri kabisa.
Amen.
Soma hapo.
Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu.
Ehe. Vijito vya maji juu ya mahali nini?
Pakavu.
Pakavu. Yes.
Vijito vya maji juu ya mahali pakavu.
Ndiyo. Pakavu. Yes.
Sijui ni eneo gani umekuwa mkavu.
Amen.
Inawezekana ni biashara imekuwa kavu.
Ndiyo. Yes.
Inawezekana ni ndoa.
Ndiyo.
Kitabu cha Ezekieli 37, Mungu anamuuliza Ezekieli, mwanadamu, unaona nini?
Yes.
Anasema naona bonde limejaa mifupa mikavu.
Mikavu. Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Amen.
Inawezekana Ezekieli aliona mifupa, lakini wewe maisha yako ndo yamekuwa makavu kama nini?
Ndiyo. Oh yes.
Mifupa.
Yes.
Inawezekana Ezekieli aliona mifupa, lakini wewe ndoa yako ndo imekuwa kavu kama nini?
Ndiyo. Oh my Lord. Kama mifupa.
Nani ananielewa? Aseme amina.
Yes. Amen.
Yesu aondoe ule ukavu upate kuondoka.
Napokea.
Amen.
Yesu aondoe ukavu upate kuondoka.
Amina.
Napokea.
Ile heshima iliyopotea kwako, Yesu akurejeshee kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Napokea, napokea.
Amina.
Ile heshima iliyopotea kwako, Yesu akurejeshee tena.
Ndiyo.
Ile thamani iliyopotea kwako, Yesu akurejeshee tena.
Amina. Ndiyo. Napokea.
Ninakutabiria hapa, mwezi wa 4 hautaisha ukiwa na dharau.
Ndiyo. Hey.
Yesu atakufanya kuwa na heshima.
Kabisa. Ah.
Huu mwezi wa 4 hautaisha ukiwa unaendelea kudharaulika.
Ndiyo. Yes.
Yesu atawalazimisha maadui zako wa kuheshimu kwa lazima.
Ndiyo. Kabisa.
Mwezi wa 4 hautaisha ukiwa hauna kazi.
Amen. Kabisa.
Leo ni tarehe 21, bado siku 9 mbele.
Ndiyo.
Lipo jambo Yesu anafanya.
Kabisa kabisa.
Lipo jambo Yesu anafanya.
Yes.
Lipo jambo Yesu anafanya.
Lipo. Lipo.
Kuna habari njema mahali inakufikia kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Hebu inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Amina. Bwana Yesu.
Nataka nisikie watu wakisema, sema Bwana Yesu, ile habari njema, habari njema ninahitaji inifikie kwa viwango vya juu.
Bwana Yesu. Hiyo ajali njema, habari njema ninahitaji inifikie viwango vya juu.
Sema Bwana Yesu, habari njema ninahitaji inifikie kwa viwango vya juu kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, habari njema ninahitaji inifikie kwa viwango vya juu kwa jina la Yesu.
Sindikiza na makofi mazuri kabisa.
Yes.
Amen. Amen.
Kuna watu hapa
Ndio.
Wiki imeanza jana, lakini leo tayari ameshaanza na huzuni.
Kabisa kabisa kabisa.
Maisha yake hakuna furaha.
Haipo.
Akienda kwenye biashara ni maumivu.
Yes.
Akiangalia familia ni maumivu.
Oh my Lord.
Akiwaangalia watoto ni maumivu. Akiangalia ndugu ni maumivu.
Ni maumivu.
Nani aliyeweka shida?
Ni nani huyo?
Nani aliyekusukumia mateso?
Ni nani?
Nani aliyeamrisha matatizo akufuate?
Ni nani huyo?
Kwa nini leo asimpate mwenyewe?
Kabisa.
Kwa nini leo asiyaonje mwenyewe? Nani yuko tayari hapa ainue mikono aseme leo leo yamgeukie mwenyewe?
Kabisa. Leo leo na imgeukia mwenyewe.
Sema leo leo yamgeukie mwenyewe.
Leo leo yamgeukia mwenyewe.
Kuna andiko linasema hivi katika Zaburi, ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia.
Ndio. Amen. Ndio. Yes.
Unajua inamaanisha nini?
Amen.
Kuna kitu maadui zako wanakiandaa juu yako, hakitakupata wewe.
Ndio. Kabisa.
Nasema hakitakupata.
Kabisa.
Kuna taarifa wanayoiandaa ili ije kushughulikie, haitakupata.
Ipo. Kabisa.
Haitakupata. Nani ananisikia sema amina?
Amina. Amina kubwa.
Kuna aibu imeandaliwa mahali ili uachike wewe, hautaachika.
Ipo. Ndio.
Ile aibu haitakupata.
Amina.
Yesu afanye ipite pembeni.
Kabisa. Amina. Sindikiza na makofi makubwa. Yes.
Mungu anampenda mtu mwenye imani.
Amen.
Ngoja nikusimulie jambo.
Ndio.
Ukikosa imani, hata uombe miguu iko juu, kichwa kiko chini, Mungu hawezi kukuponya.
Yes. Ndio. Kabisa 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 kabisa.
Ukikosa imani, ibada moja watapona wengine, we hautapona.
Ndio. Kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Ukikosa imani, utashangilia shuhuda za wengine, lakini wewe hautafunguliwa.
Ndio. Hey! Kabisa.
Sema tena amina.
Amen.
Imani ni nini?
Ndio.
Imani ni sawasawa umepokea message inasema umethibitisha au imethibitisha umepokea milioni 1.
Ehe. Yes. Ndio. Hey!
Ile pesa haipo mfukoni, ipo kwenye mfumo wa maandishi, lakini wewe unaamini kwa sababu simu imeniambia nimepokea, hela ninayo, hela ninayo, hela ninayo.
Kabisa. Ndio. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Na ndio imani ilivyo.
Ipo. Hey!
Mtu mwenye imani manake nimethibitisha jambo ninaloliomba nalipokea kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Hey! Ipo.
Nimethibitisha hitaji langu linaponeka kwa jina la Yesu.
Ndio. Hey! Kabisa.
Nimethibitisha hii shida yangu leo naiacha hapa, nikitoka mimi ni mwingine.
Ndio. Hii naiacha. Hey! Ongeza makofi makubwa tena. Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Mungu huwa ana njia zake.
Ndio.
Nataka niseme na mtu, yupo mtu ananisikia aseme amina.
Amina.
Nataka niseme na mtu hapa, yupo mtu ananisikia?
Amen.
Wakati wewe unapita kwenye shida, unaweza ukajiona uko peke yako, lakini hiyo ni daraja unapita.
Ndio. Kabisa.
Kuna watu wanasubiria uvuke ili waje na wao wakuunge mkono baadaye.
Kabisa kabisa. Hey!
Sema tena amina.
Kabisa. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Hakuna mafanikio yanayokuja kwa njia nyepesi.
Hey! Hayapo.
Baraka za Mungu hazimfuati mtu ambaye sio mpambanaji.
Ndio. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna mahali unapita unaona kama ni pagumu, endelea mbele tu, endelea mbele tu.
Ndio. Endelea.
Habari njema inakuja, habari njema inakuja.
Endelea. Kabisa. Inakuja.
Ninachojua maandiko yanasema hivi, Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza.
Ndio. Hey! Ndio. Kimya.
Pale wanapotegemea utazama, Yesu atakushusha mkono, atakushika mkono, atakuinua kwa jina la Yesu.
Ndio. Kabisa. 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 Yes.
Kuna adui anasema tumzamishe pale, watashangaa umevuka.
Ndio. Kabisa.
Piga makofi mazuri, pata kubarikiwa.
Yes.
Ngoja nikupe habari njema.
Ndio.
Yusufu ndugu zake walienda kutangaza amekufa. Waitangaza amenini?
Amekufa.
Amekufa.
Yes.
Wakasema ameliwa na wanyama wakali, kanzu yake hii hapa, tumekuta tu wanyama wamemla na hayupo.
Kabisa kabisa. Yes. Kabisa kabisa.
Baba yake akajua Yusufu amekufa, mama yake akajua amekufa, ndugu akajua amekufa, majirani akajua amekufa.
Amekufa. Wote. Kabisa. Kabisa.
Lakini yule mwenye neema ya Mungu, hata ujaribu kumwekea sumu, hafi leo kwa jina la Yesu.
Hey! Ndio. Kabisa.
Mwenye baraka za Mungu hafi leo.
Ndio. Hafi.
Aliyebebeshwa neema ya Mungu hafi leo.
Ndio. Hafi leo hii.
Ninakuongelea wewe nitazama, hautakufa bila kufikia ndoto zako.
Ndio. Napokea.
Hautakufa bila kufikia ndoto zako.
Napokea.
Na moja ya ndoto, adui yako akate moto mbele yako.
Ndio. Tangazo limetoka. Yes.
Yani jambo la kufurahisha moyo, yule mchawi wako aanguke na ukamzike mwenyewe.
Adui. Ndio. Yule yule Amina.
Aanguke ukamzike mwenyewe.
Amina.
Ninataka niseme hivi, kabla ya mwezi wa 5 haijafika, ninatabiri adui yako aanguke kwa jina la Yesu.
Ndio. Hey.
Kabla ya mwezi wa 5 haijafika, ninatabiri mchawi wako afe.
Tangazo limetoka. Amina.
Kabla ya mwezi wa 5, yule kielele mchawi akate moto kwa jina la Yesu.
Hey. Yule.
Akate moto.
Amina.
Akate moto Nani ananielewa aseme niko tayari?
Kabisa. Niko tayari.
Ngoja nikwambie.
Ndio.
Yesu alimwambia Yuda, Bwana fanya haraka haraka.
Hey. Kabisa.
Saa inakuja.
Inakuja.
Kibao kitakugeukia.
Kabisa.
Yuda alitegemea Yesu ndo angekufa, lakini alianza kuzikwa Yuda kwanza.
Hey. Yeye mwenyewe.
Alianza kufa yeye kwanza.
Yeye mwenyewe.
Yule msaliti afe kwanza.
Hey.
Adui yako akate moto kwanza.
Hey.
Adui yako akate moto kwanza.
Leo hii.
Mchawi wako afe kwanza.
Kabisa.
Inua mikono yako, fanya namna hii, fanya namna hii.
Ndio.
Sema ninawafuta maadui zangu.
Ninawafuta maadui zangu.
Sema nawafuta wachawi wangu.
Nawafuta wachawi wangu.
Sema nawafuta wenye roho mbaya.
Nawafuta wenye roho mbaya.
Sema nawafuta wale washirikina wa ndani ya familia.
Nawafuta wale washirikina wa ndani ya familia.
Hebu sema kufa
Kufa
kwa jina la nani?
Jina la Yesu.
Inua mikono yako, sema maadui zangu ninawafuta.
Adui zangu Ninawafuta.
Sema kufa.
Kufa.
Sema kufa.
Kufa.
Sema kufa.
Kufa.
Sema kufa
Kufa
kwa jina la nani?
Jina la Yesu wa Nazareti.
Na imekuwa kwa jina la Yesu.
Kabisa.
Hapa nilipo nimeanza kusikia kelele mahali.
Ndio. Ay.
Nimeanza kusikia kelele mahali. Kuna lichawi linakufa kwa jina la Yesu.
Yes, yeah.
Ngoja nikupe umbea.
Ndio.
Hapa nilipo ninaona turubai mahali lakini sio turubai la sherehe.
Hey. Kabisa. Ndio.
Kuna mtu anazikwa kwa jina la Yesu.
Ya.
Kuna mtu anazikwa kwa jina la Yesu.
Tangazo limetoka.
Hey.
Yes. Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Yuda alisemaje?
Ndio.
Ukisoma kitabu cha Mathayo, Mathayo 27 mstari wa 3, hebu soma hapo.
Yes.
Hebu soma hapo mtu wa Mungu, Mathayo 27 mstari wa 3 inasemaje?
Yes. Yes.
Mathayo 27 mstari wa 3, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Ehe.
Nayo nasema, Kisha Yuda, yule mwenye kumsaliti, alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta.
Ndio. Kisha Yuda yule msaliti, ehe, Cha kwanza alijuta Hebu inua mikono yako, sema Bwana Yesu, maadui zangu wajute kama Yuda.
kabisa. Bwana Yesu, maadui zangu wajute Kama Yuda.
Sema Bwana Yesu, wachawi wangu wajute
Bwana Yesu, wachawi wangu wajute.
Maandiko yanasema hivi.
Ndio.
Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alitegemea fulani anaanguka, ghafla vya kwake ndio vikaanguke kwa jina la Yesu.
Hey. Ndio. Yeye mwenyewe. Yes.
Yupo Mtanzania mwana imani aseme amina.
Amina.
Hebu jipige kifua, sema mimi hawaniwezi.
Mimi Hawaniwezi.
Sema mimi hawaniwezi.
Mimi Hawaniwezi.
Maandiko anasema, Tamka maneno, sema maandiko anasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Ndio. Maandiko yanasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Hata maadui zangu ninawaweza, wataanguka mbele yangu.
Hata maadui zangu ninawaweza, wataanguka Mbele yangu mimi. Ongeza makofi makubwa tena. Yes.
Amina.
Yes.
Anapoinuka akisema mimi ni wa Tanga, mwambie mimi ni wa mbinguni.
Ndio. Hey. Kabisa.
Akisema mimi ni wa Sumbawanga, mwambie mimi ni uzao wa Mungu.
Ndio. Uzao wa Mungu.
Akisema nimeaga, we mwambie na mimi nimetoka kwenye maombi.
Ndio. Hey.
Akisema nina ilizi, we mwambie nina jina la Yesu.
Ndio.
Akisema baba yangu ni mchawi, we mwambie nina Yesu wa Nazareti.
Ndio. Upo.
Anakukausha
Kabisa.
Nani yuko hapa adui yake akauke kwa jina la Yesu?
Amina.
Unamkuta mtu anaogopa, wewe huyu ni wa Tanga.
Ndio. Hey.
Tanga si Tanzania hapo.
Kabisa, kabisa.
Nani ambaye hapafahamu Tanga?
Tena jirani.
Nani anasema mapenzi yamezaliwa Tanga?
Hapo.
Sasa mapenzi na uchawi wapi na wapi?
Hapo sasa.
Leo wanageuka wakate moto kwa jina la Yesu.
Hapo. Yes.
Atakapoinuka tu.
Ndio.
Ngoja nikwambie.
Ndio.
Siku moja kulikuwa kuna vita.
Siku moja kulikuwa kuna vita ya mtoto mdogo anaitwa Daudi na lijamaa limoja likubwa linaitwa Goliath.
Ndio. Kabisa.
Goliath alipomuona Daudi, maandiko anasema alimdharau.
Ndio. Kabisa.
Akasema nilizani linakuja jeshi kubwa, kumbe ni wewe unakuja.
Ndio. Yes.
Njoo hapa, nyama zako nitawapa ndege wa angani.
Hey. Yes.
Daudi naye kunyamaza kimya.
Ndio.
Daudi alisema, umenijia na mapanga na marungu, bali mimi nakujia kwa jina la Bwana.
Ehe. Ndio. Na marungu. Kabisa.
Nakujia kwa jina la Bwana.
Kabisa.
Nakujia kwa jina la Bwana.
Kabisa.
Nisikilize, wanapotaja waganga, we mtaje Yesu wa Nazareti.
Hey. Ndio. Kabisa.
Wanapotaja mizimu, we mtaje Yesu wa Nazareti.
Ndio. Kabisa.
Wanapotaja wachawi wao, wewe sema damu ya Yesu imenifunika.
Ndio. Ipo.
Damu ya Yesu imenifunika.
Ipo.
Atakaye jaribu kuingia kwenye nyumba yako, watamkuta uchi asubuhi.
Ndio. Ya.
Amina.
Yes.
Kwa nini wasilikute?
Hapo.
Limama mkwe liko uchi.
Hey.
Wanaanza kumuuliza, we Wini, mama mkwe Wini, umefuata nini hapa?
Hey. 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 Hapo.
Nimekuja kumsalimia mwanangu. Mwanangu. Mwanao uko uchi?
Mwanao yupi?
Upo uchi?
Hapo.
Linapigwa pale pale.
Kabisa.
Hebu inua mikono yako, sema leo.
Leo.
Sema leo.
Leo.
Atakayeingia kwenye nyumba yangu, malaika wa mnase asitoke kwa jina la Yesu.
Atakayeingia kwenye nyumba yangu, malaika wa mnase asitoke kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Piga makofi mazuri kabisa.
Yes.
Amen.
Yes.
Daudi anamwambia Goliati, umenijia na mapanga na malungu, mimi nakuja kwa jina la Bwana.
Ndio. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Wewe uliyemtukana Yesu, mimi nitakupiga leo.
Ndio. Kabisa.
Usijidharau.
Yes.
Usijidharau.
Kabisa.
Usijidharau.
Kabisa.
Hata kama wako 1000, walio upande wako ni wengi.
Ndio. Kabisa.
Usijidharau.
Kabisa.
Una nguvu. Usijidharau.
Kabisa.
Aliye na Mungu huwa alogeki.
Hey. Kabisa kabisa.
Aliye na Mungu anaweza kaonekana ni dhaifu, lakini akitembea ana majeshi ya mbinguni.
Ndio. Ndio. Hey. Aya makubwa. Yes. Yes.
Oh, mimi ni Watanga.
Hey.
Mimi nimeaga bwana.
Hey.
Niguse uone.
Hapa.
Leo kanaguswa kalikoaga na aliyewaaga wanapasuka kule kule kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Ninamaanisha nini?
Ndio.
Mchawi wako anapigwa na mganga wake anapinduliwa kule kule.
Ndio. Kabisa. Yes.
Inawezekana hujanielewa. Hebu nisikize tena, sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Yule aliyekutupia manyanga, si ametupa matunguli?
Ndio. Hey.
Matunguli yanapigwa na mwenye matunguli yake anapigwa kwa jina la Yesu.
Ndio. Anapigwa. Yes.
Kitabu cha Mwanzo 12.
Ndio.
Wakati Mungu anamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi ya babako na jamaa zako, uende mbali mpaka kule nitakakokuonyesha.
Yes. Ndio. Ndio.
Huko ukifika, nitakubariki na kulikuza jina lako, uwe baraka.
Yes. Ndio. Kabisa kabisa. Kabisa.
Sema tena amina.
Amen.
Ongea amina yenye nguvu upate kubarikiwa.
Amina.
Kuna mahali Mungu anamwambia Ibrahimu, atakaye kubariki nimembariki, atakaye kulaani amejilaani mwenyewe.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Sema tena amina.
Kabisa kabisa. Amen.
Ni kitabu cha Mwanzo 12.
Ndio.
Ukisoma kitabu cha Hesabu 23, anasema hivi, nimlaanije yeye ambaye Mungu akumlaani?
Hey. Hey. Ndio. Yes.
Kumbe waache wale wabaya wakutamkia maneno mabaya, lakini ule ubaya hautakupata, wataangamia wao kwa jina la Yesu.
Hey. Ndio. Kabisa. Amina.
Kuna mtu hajanielewa hapa?
Ndio.
Ule ugonjwa wanaojiandaa kukutumia wakaumwe wao mara saba kwa jina la Yesu.
Ule ule. Amina.
Kuna mtu hajanielewa?
Ndio.
Ule umaskini wanaokuandalia wakawe wakame wao, wasiinuke tena kwa jina la Yesu.
Ule ule. Hey. Amina.
Kuna biashara yako wanaionea wivu, wanatamani ile biashara iharibike, zikaharibike za kwao, zikaharibike za kwao.
Ndio. Yes. Yes. Za kwao.
Biblia inasema atakaye kulaani nimemlaani.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Inua mikono yako juu hadi kule nyuma.
Yes.
Hapana, inua mikono yako juu kabisa. Sema Bwana Yesu.
Yes. Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Pasua kama sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Leo tarehe 21.
Leo tarehe 21.
Yeyote yule atakayetamka neno baya juu yangu mimi, Sema ule ubaya ugeuke ukamtwange yeye.
Yeyote yule atakayetamka neno baya juu yangu Ule ubaya ugeuke Twange yeye.
Sema Bwana Yesu, leo tarehe 21 ya mwezi wa 4, atakayejaribu kuyaloga maisha yangu ya kwake akalogeke.
Bwana Yesu, Tarehe 21 mwezi wa 4, atakayejaribu Kwake akarogeke.
Sema Bwana Yesu, leo tarehe 21, atakayegusa watoto wangu wakaangamia wa kwake, anayetamani kuvuruga ndoa yangu ya kwake kavurugike, Anayetamani kuangamiza biashara yangu ya kwake kaangamie.
Bwana Yesu, tarehe 21, atakayegusa watoto wangu wakaangamia wa kwake, Aliyetamani Kuvuruga ndoa kwake kavurugike. Aliyetamani kuangamiza biashara Ikaangamie.
Piga na makofi mazuri kabisa.
Yes, leo. Yes, yes.
Umeliona hilo neno?
Amen.
Umeliona hilo neno?
Ndio, ndio.
Atakaye kubariki, nimembariki.
Yes. Kabisa.
Atakaye kulaani amejilaani pale pale.
Kabisa, kabisa.
Mtakatifu, isikie hii neno.
Ndio.
Sisi watu wa Mungu, sisi wana wa Mungu, tuna silaha ambayo hatutaki kushindana mdomoni.
Kabisa. Ndio. Ipo. Yes.
Mguse jirani, mwambie acha vita maneno.
Acha vita vya maneno.
Mwambie acha vita maneno.
Acha vita ya maneno.
Jamani, vita ya maneno imewaharibia watu mwenendo wao baraka.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Kazi ya vita ya maneno ni kukutoa kwenye focus yako uondoke.
Ndio. Yes.
Wameona biashara yako inachanua, watakutoaje pale?
Ndio. Hapo.
Wanaanza kukusema.
Yes.
Analinga sana huyo.
Kabisa.
Anajifanya yeye ndio yeye. Hasikii huyu. Ili na wewe uache kuhangaika na biashara, uanze kusema kwa nini mnanisema?
Ndio.
Kwa nini mnaniandama?
Kabisa, kabisa. Hapo.
Hapana.
Hapana.
Nyamaza kimya.
Yes.
Hekima ya Mungu ya kwanza ni ukimya.
Ndio. Kabisa.
Yupo ananisikia, apige makofi mazuri.
Amina.
Hekima ya Mungu ya kwanza ni ukimya.
Ndio. Ni ukimya.
Hekima ni nini? Hekima ni kujua nini unatakiwa kuongea na saa ngapi.
Yes. Yes.
Ni muda gani uongee na muda gani unyamaze kimya.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Ni muda gani useme na muda gani unyamaze.
Ndio. Kabisa.
Kuna muda ukiletewa taarifa, sikitika tu.
Ndio. Yes.
Nimewasamehe.
Kabisa. Yes.
Wanapotegemea huyo atajibu, Wewe fanya nimewasamehe.
Ndio. Kabisa.
Wanasubiria jibu kwa hamu.
Hey.
Wanaambia Bwana amesema amewasamehe. Wanaanza basi mbinu yetu imefeli.
Imefeli.
Tuandae kombola lengine.
Yes.
Wanapoenda kusuka lengine, we tayari umeshafanikiwa.
Ndio. Kabisa.
Unahangaika na wachawi wa kazi gani?
Wa kazi gani?
Yale maneno yao yakawapige wenyewe.
Amina.
Ubaya wao kawachape wenyewe.
Kabisa.
Piga makofi mazuri kabisa.
Yes.
Yesu akusaidie sana.
Amina sana.
Upate kufanikiwa.
Amina.
Nani yuko hapa aseme amina?
Yes.
Nani yuko hapa aseme amina?
Amina.
Kitabu cha Ayubu 20 mstari wa 15.
Ayubu 20 mstari wa 15, nitasoma kwa jina la Yesu.
Nani ameitika amina ndogo, itika amina nzuri.
Nayo inasema, amemeza mali, naye atayatapika tena, Mungu atayatoa tumboni mwake.
Amemeza mali, naye atatapika tena. Mungu atatoa tumboni mwake. Piga makofi mazuri.
Amen. Amen.
Kwenye historia ya wanyama, mnyama pekee ambaye atafuni anameza ni nyoka.
Ndio. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Ni nini?
Ni nyoka.
Ni nyoka.
Yes.
Lakini Biblia inasema amemeza mali.
Ndio.
Hajameza kuku.
Hapana.
Hajameza nini?
Hapana.
Amemeza nini?
Mali. Yes.
Amemeza mali.
Yes.
Matendo ya Mitume 28 mstari wa 3. Kuna watu hapa wanaota nyoka na wang'ata kwenye mikono au nyoka na mng'ata miguuni.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Usifurahie hiyo ndoto.
Kabisa.
Uchumi wako unamezwa.
Yes.
Hebu soma hapo.
Matendo ya Mitume 28:13, nitasoma kwa jina Mstari wa 3 nitasoma kwa jina la Yesu.
Mstari wa 3.
Nayo inasema, Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzongazonga mkononi.
Ndio. Akamzongazonga wapi?
Mkononi.
Wapi?
Mkononi.
Kama nyoka alitoka ilipaswa amng'ate ama amzonge?
Amng'ate.
Jamani, kama nyoka alitoka kwenye moto, tunajua nyoka na moto hawapatani.
Ndio. Ndio.
Manake alikuwa amepaniki.
Amen.
Hivi nyoka alipaswa amng'ate ama amzongezonge?
Amng'ate.
Ilipaswa amng'ate, eh?
Amen.
Kwa nini yeye alimzongazonga? Ndio iko ni Ayubu, maandiko anasema amemeza mali naye atatapika tena.
Yes. Ndio. Yes.
Wewe sio maskini, mali zako kuna mtu kameza.
Yes. Kabisa.
Wewe sio maskini, uchumi wako kuna mtu kameza.
Ndio. Kameza.
Wewe sio maskini, nyota zako kuna joka limemeza.
Ndio. Limemeza.
Kama joka ni shangazi, leo linachanika tumbo, pokea wewe kwa jina la Yesu.
Ndio. Ehe. Napokea.
Amina.
Kuna watu wamefanikiwa, hawakupaswa kufanikiwa.
Ndio. Kabisa kabisa.
Wameiba nyota za watu.
Yes.
Kuna watu wana mali, hawakupaswa kuwa na mali.
Wapo. Ndio.
Wamedhulumu haki za watu.
Kabisa.
Unashangaa ndani ya familia moja anaibuka mtu mmoja tu kama ni mjomba, anakuwa milionea.
Ndio. Hey. Oh my Lord.
Alafu wote wanaanza kumsujudia.
Yes.
Akiongea familia inatikisika, inamtetemekea kama Mungu.
Inatikisika. Hapo.
Kumbe amedhulumu nyota za watu.
Yes.
Anafanikiwa yeye, nyewe mnafeli.
Ndio.
Yupo anayenielewa sema amina.
Amen.
Kuna watu wameibiwa nyota.
Wapo.
Alipewa hela ni mfanyabiashara, akapewa hela chuma ulete.
Ndio.
Alipopokea ile pesa, nyota ya kupata wateja imeondoka.
Oh my Lord.
Inakurejea leo.
Yes.
Inakurejea leo.
Napokea.
Kuna mabinti hapa waliondoka na wanaume, wakawaonga pesa kadhaa, akahisi kama amepata mgodi wa kuchuma pesa, kumbe nyota yake inaibiwa.
Ndio. Hey! Ndio. Hey! Inaibiwa.
Sasa hivi watu hawafanyi zinaa ama ngono kujifurahisha.
Ndio. Yes. Ndio. Hapana.
Sasa hivi watu hawafanyi ngono kujifurahisha kama starehe.
Ndio. Yes.
Ngono ni ibada.
Yes.
Watu wanahamisha vitu.
Ndio.
Ulimwengu wa roho mtu anahamisha vitu kupitia zinaa.
Kabisa.
Akikuona una nyota anaiba.
Yes.
Aliyekuibia akurejeshee kwa jina la Yesu.
Amina.
Akurejeshee kwa jina la Yesu.
Napokea.
Akurejeshee kwa jina la Yesu.
Napokea.
Aliyeiba akurejeshee kwa jina la Yesu.
Napokea.
Na chochote kilichoondoka kwako sasa hivi kikurejee tena.
Ndio. Napokea.
Nani anaamini aseme amina?
Amina kubwa.
Yupo anayeamini aseme amina?
Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri kabisa.
Yes.